Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia operation maalum limefanikiwa kukamata bunduki 5 ambazo zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha utaratibu chini ya kifungu cha 10, kifungu cha 7 na kifungu cha 60 cap 38 cha sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake GN 334 ya tarehe 30 mwezi wa 12 2016, kanuni namba 14 kifungu kidogo cha pili na cha tatu. Maanake hizi silaha zilikuwa zimeazimishwa. Wewe mwenye kampuni ya ulinzi unatakiwa uwe na permit ya kumiliki na sio kuazimisha silaha. Kuazimisha silaha ni kosa. Na silaha hizi ni aina ya Mark 4 kama ambavyo mnaziona hapo chini. Na silaha hizi tumezikamata katika maeneo ya Shunu, Nyihogo, Malunga, Mpongoro na Nyasubi katika wilaya ya Kahama. Pia kupitia misako na operesheni mbalimbali katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 22 wa 3 2023 hadi tarehe 26 wa 4 2023 tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoviona. Ramli chonganishi, tumemkamata mganga wa kienyeji huko Ushetu akifanya ramli chonganishi. Kumbuke ndugu waandishi kwamba moja ya sababu zinazoleta mauaji ni ramli chonganishi. Kwa hiyo tulimkamata mganga kwa sababu waganga wapo kisheria, wapo waganga ambao wanakuwa wana vibali. Kwa hiyo huyu hakuwa na kibali, anafanya uchonganishi katika jamii. Mwisho wake huyu anaambiwa amerogwa, mwingine ambaye amefanyiwa sasa vipimo na hivi vibuyu vyake anakwenda kufanya mauaji kule, kwa huyu kaniroga, mtu wangu amekufa. Kwa hiyo tunalidiscourage sana na tutaendelea kuwakamata hawa wote ambao hawana vibali. Na ndio maana mtaona sasa hivi Shinyanga mauaji yameshuka. Tumefanikiwa kukamata godoro 2, TV 5, remote 1, Play Stores, pikipiki 6 kama ambavyo mnaziona, redio 2, sabufa 3, sigara na club box 3, pakiti 15 aina mbalimbali ya kompyuta 2, vitenge dot 5, simu smart aina hono zipatazo 2, saa 2 aina titanium, mtungi wa gesi, dryer 1, pombe ya moshi lita 120, meza ya kuchezea kamari na vitu mbalimbali ambavyo ni viatilifu vya serikali ambavyo ni kwa ajili ya mashamba yetu ya pamba. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na flash disk, bangi kilogramu 327, kete 85 za bangi, mirungi 5, madumu tupu 14 yenye ujazo wa lita 20 yenye mafuta ambayo hayakuwa na mafuta ya diesel. Yaani tunapokamata ile madumu matupu, manake yalikuwa katika mpango sasa wa kwenda kuiba mafuta kwa sababu yalitelekezwa mahali tuliyakuta katika kichaka. Kwa tunapoyakamata tunakuwa tuna discourage ule wizi. Kwa yule mtu atakosa sasa haya madumu. Kwa hata madumu matupu yana harufu ya petroli, yana harufu ya diesel, tunakamata. Pia tumekamata haya mafuta ya petroli lita 269 yote yakizaniwa kuibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli SGR pamoja na vipodozi mbalimbali. Aidha, jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja kimefanikisha kukamata watuhumiwa 132 na kufikisha kesi 129 mahakamani ambazo ziliripotiwa, ambako mpaka sasa kesi zilizopata mafanikio ni kesi 62 pamoja na watuhumiwa kufungwa jela, vifungo vya nje, pia wengine wameweza kulipa faini. Miongoni mwa kesi hizo 62 zipo ambazo zimehusisha makosa ya ukatili wa kijinsia, kumpa mimba mwanafunzi ambapo zilikuwepo kesi 4, kubaka kesi 2 na kulawiti kesi 1. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuasa wananchi kufuata sheria za nchi wakati wote na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu kwa namna yoyote ile. Aidha, linatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa dhidi ya uhalifu na wahalifu ili kutokomeza vitendo hivyo miongoni mwa jamii tunayoizunguka, na halitokuwa na muhali kwa yoyote yule ambaye atajihusisha na vitendo vya kihalifu. Shinyanga bila uhalifu inawezekana.